Leo Oktoba 18 mwaka 2017, ikiwa ni siku 41 tangu kufanyika kwa shambulio la risasi dhidi ya mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu ambaye alipelekwa kwa matibabu Nairobi, Kenya, picha zake akiwa hospitalini huko zimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe jana akizungumza na waandishi wa habari alisema kwamba picha za Tundu Lissu ambaye alijeruhiwa kwa risasi Dodoma zitaanza kutoka na watu wataziona kwenye mitandao ni baada ya kulazwa hospitalini na watu kutoona picha zake toka alipopigwa risasi. Kwenye mkutano huo wa waandishi wa habari, Mbowe pia alielezea kuwa kwa mara ya kwanza Tundu Lissu aliona jua Jumamosi iliyopita na tayari amekwisha tolewa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi alikokuwa amelazwa tangu kupata shambulio hilo, na hivi karibuni atapelekwa nje kwa matibabu zaidi. Kwa habari zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.